Tupo kwenye hekalu hii wanasema ma apartment uwekezaji aliofanya Vunja Bei, na watu wapo, watu wengi wamekuja kumpa pole. Njoo, yuko Suti Bega hapa, yuko Jack Bling Bling, Suti Bega jamaa, tuko tunaye Hamisi mtoto hapa, wote watu wanajiuliza Vunja Bei imekuwaje? Baba yake ametangulia mbele haki, nyumba zinaonekana, na watu wanaokaa maeneo haya wanasema hapa kulikuwa na mikuruili, kulikuwa na miti mpaka kipindi watu wanaenda Iringa, hapa kulikuwa na msitu wa miti mikuruili, lakini mzee amezikwa tu, mikuruili imeondoka, nyumba zimetokea. Hii inakufundisha nini ndugu yangu Vunja Bei? Kuhusu Vunja Bei inakufundisha nini?
Hamna, jitihada zake tu bwana.
Lakini kulikuwa na mikuruili hapa Bwana Jack, hebu niambie wewe, unaweza kusema ukweli.
Jitihada zake tu. Akikaa alie asubiri siku 40, marejesho nani anarejesha? Kwa ameendelea kupambana ili arejeshe marejesho.
Hamjanielewa. Hapa kulikuwa na mikuruili, sijakaa. Watu wanasema, watu wengine wanasema kafara katoa. Kafara, kafara. Wengine wanasema kafara, hamna kafara.
Hamna kafara, mpambanaji mkubwa.
Hajatoa kafara.
Maisha
Bwana Suti Bega, wewe unaamini kuna kafara?
Mimi siamini.
Au huyu mchenza hajatoa kafara? Hamisi njoo mtoto wangu. Hamisi, hebu niambie ndugu yangu, njoo nikubebe. Hamisi, hebu niambie hapa hamna kafara kweli?
Ah, hamna kafara.
Kwa hiyo unamwamini Vunja Bei anatafuta hela?
Upambanaji wa mtu, upambanaji wa mtu.
Kwa hiyo Vunja Bei anapambana.
Kapambana yeye, kila mtu anapambana. Upambanaji wa mtu.
Anaitwa Miss Toto, tajiri.
International kabisa.
Jamani, sasa nawapelekeni kwenye jumba. Hizi nyumba muone ndani zilivyo. Hizi nyumba ndani muone zilivyo. Tunaposema uwekezaji wenye maana ndio huu. Huu ndio uwekezaji. Ukishafika hapa nyumba, njoo ni sebule. Hii ni sebule. Hii ni sebule. Kwenye hii sebule unaweza ukakaa watu zaidi ya 8 hapa. Wakapumzika hapa. Umeona zaidi ya 8. Hii ni sebule. Umeona sebule ilivyo, TV nini. Njoo nikupeleke jikoni sasa. Njoo niwapeleke jikoni. Umeona huku ndio jikoni. Umeona jikoni? Hii ni dining table. Sema nimemwambia dining table abadilishe ya kishamba hii. Nimemwambia Vunja Bei badilisha. Usiletee mambo ya Iringa unatuletea mjini hapa. Umeona hili jiko? Jiko nimelielewa. Jiko nimelielewa. Hapa jikoni, hapa unapika, mvuke unatoka, unaondoka. Ile unaiwasha. Hapa friji. Mafriji au mazima hapo vizuri. Unaona? Hapa unakaa zako unaandaa andaa udambu yako unapasha moto. Hiyo marbles. Hiyo marble. Sema full designer wake sijamuelewa. Hapa ilibidi akate. Hii hapa ilibidi akate. Njoo nionyeshe hii nyumba ina ofisi chini. Yes. Hii nyumba ina ofisi. Umeona hii ni ofisi. Hii ni ofisi kwa mtu akikaa au ukipanga hii apartment unapata ofisi yako. Huyu kama hivi mkurugenzi yuko hapa. Vipi hali bwana? Kwema. Muona huyu kashachukua apartment kapanga, yuko na mkewe hapo amekuja kupumzika. Tumeingilia mamoja, umeona? Kwa hiyo hapa umeonyesha ofisi ilivyo. Na tumemvamia bahati mbaya. Umeona hapa inakaa TV kubwa, ka TV kubwa hapa inaweka makablasha yake. Kama saizi ndugu yangu anaandika proposal, mkewe anaenda kumwandalia chai, anafanya kazi yeye na mkewe. Okay. Yes, ndio aloandaa apartment. Ambapo umeona, fanyeni kazi kifamilia. Hongera mama.
Asante.
Nimeona unashikana na baba, mmesimamia kazi kama hiyo. Hongereni sana. Ni wapenzi hao. Wameshachukua apartment saizi wanafanya zao mambo. Bwana tusamee tumeingia bila kugonga. Niwakumbushe hizi ni apartment ambalo very expensive. Haya. John, tuje floor ya kwanza. Nataka nionyeshe master. Muione master ilivyo. Ndio mtajua utofauti. Hili sasa nawapelekeni kwenye master. Muona master lilivyo? Muona master? Muona master? Sasa usiku wa leo unalala hapa, unapewa nafasi ya kulala hapa. Watu mnaosema kafara, hata mimi naanza kuwafikiria kuungana na nyinyi ndugu yangu. Haiwezekani. Umeona hii apartment zote zitakuwa hivi. Unaona? Hapa kuna kiti chake cha kupumzikia. Yaani ni apartment ambazo zimesimama. Njoo nikuonyeshe wardrobe. Yes. Samanini ni mavamia. Hii ni wardrobe sasa. Umeona hapo tajiri yuko anaonyesha wawekezaji wenzake. Tajiri Vunja Bei njoo kidogo. Haya, umeona? Hii ni wardrobe. Umeona? Hiki choo. Umeona? Hiki ni choo. Choo cha kisasa. Hapo unapiga mswaki wewe na mpenzi wako mnaangaliana chiki chiki. Maimuna chiki chiki. Mwashidi chiki chiki. Mwana hawa, watoto wa Mburahati wataweza kukaa. Hii umeona hii master, kwa hiyo sehemu yake ya kuvaa. Hapa ninakaa nguo, mataulo nini. Mshapata? Umeona ilivyokuwa kali apartment jamani. Mnataka nini tena? Mnataka nini ndugu zangu? Mwekezaji huyu amemzika baba.
Lakini haraka ametuletea kitu kama hichi. Amemzika baba hata 40 haijafika, ametuletea kitu kama hichi. Huu ndio uwekezaji na AC zake za kisasa. Umeona AC zake zilivyokaa? Ni za kisasa kabisa ndugu yangu. Zoom vizuri, zoom vizuri. Huyu ndio Fred Vunja Bei baada ya kumzika baba tu ametuletea apartment hizi. Njoo huko. Nyumba ina vyumba vitatu juu. Unaona? Nyumba ina vyumba vitatu juu. Ina vyumba vitatu juu. Unaona? Umeona pale pazuri? Hiki sasa chumba cha watoto. Hiki ni chumba cha watoto. Unaona? Hiki ni chumba cha watoto na vyumba vyote master, vyumba vyote master. Umeona hichi? Njoo uone. Vyumba vyote master. Umeona? Vyumba vyote master. Vyumba vyote master. Unaona? Hiki ni chumba cha pili, ile tulikuwa tumetoka master kubwa. Na leo hapa mtalala master nyingine hii hapa. Kama una mgeni wako tunakuruhusu upumzike. Vyumba vyote vina TV, vyumba vyote ni master. Umeona, vyumba vyote vina TV, vyumba vyote ni master. Umeona rayo? Huyu ndo tajiri Fred Vunja Bei baada ya kumzika mzee amekuja na kitu kikali kama hichi. Je, nawauliza vijana, mko tayari? Mko tayari kuwazika? Hilo ni swali ndugu yangu, nimeuliza. Hilo ni swali. Juu huku njoni kuwaleteni rooftop. Huko ni rooftop sasa. Yes. Mko tayari? Nawauliza, mko tayari? Yes, huku sasa ni juu kwenye rooftop. Huku juu ni kwenye rooftop. Njoo huku. Umeona eh? Huku juu kwenye rooftop. Unaona? Umeona? Hapo chini watu wanapumzika, mapambio yanaimbwa, wanamsifu Mungu, wanacheka, wanamsifu Mungu. Umeona? Tuzihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hiyo kuna 2 13 14 15 16 17 18 19 20 hii tulokaa. Umeona eh? Hizo ni rooftop. Suti Bega jamaa, tuko tunaye Hamisi mtoto hapa wote. Watu wanajiuliza Vunja Bei imekuwaje? Baba yake ametangulia mbele haki, nyumba zinaonekana. Na watu wanaokaa maeneo haya wanasema hapa kulikuwa na mikuruili, kulikuwa na miti mpaka kipindi watu wanaenda Iringa hapa kulikuwa na msitu wa miti mikuruili. Lakini mzee amezikwa tu, mikuruili imeondoka, nyumba zimetokea. Hii inakufundisha nini ndugu yangu Vunja Bei? Kuhusu Vunja Bei inakufundisha nini?
Hamna, jitihada zake tu bwana.
Lakini kulikuwa na mikuruili hapa.
Jitihada zake tu.
Bwana Jack, hebu niambie wewe unaweza kusema ukweli.
Akikaa alie asubiri siku 40, marejesho nani anarejesha? Kwa ameendelea kupambana ili arejeshe marejesho.
Hamjanielewa. Hapa kulikuwa na mikuruili sijakaa. Watu wanasema, watu wengine wanasema kafara katoa. Kafara, kafara. Wengine wanasema kafara, hamna kafara.
Hamna kafara, mpambanaji mkubwa.
Hajatoa kafara.
Maisha
Bwana Suti Bega, wewe unaamini kuna kafara?
Mimi siamini.
Au huyu mchenza hajatoa kafara?